Wameenda kupanda miti sijui wapi. Ruto akaita Soipan, akauliza wananchi, mnafikiria huyu mama, mnafikiria huyu ni mama sana? Huyu alikuwa girlfriend wangu. Soipan kumaanisha Soipan, unajua ile kitu ulikula naletanga ndoto. Kumaanisha Soitan bado Ruto anakula yeye. Soipan anaweza decide mahali anaenda. Orengo anaweza decide mahali anaenda. Na nilimwambia na bado namwambia, Mbadi uheshimu senior counsel Mr. Orengo. Orengo ndio amekaa chini wakachora hii katiba, unapanua mdomo hii. Baba hajasomea law. Baba alisomea engineer na vitu zingine. Wakina Orengo bwana, wacha kuniweka maneno kwa mdomo. Mimi sijatusi Raila. Mimi nimesema baba hajasomea law. Umeshaimwona na makaratasi akiwa lawyer? Ni wapi? Ni wapi umeona? So, Mr. Speaker, baadhi ya viongozi wale wanavaa pewe heshima, wavulie kofia ni wakina Orengo na wakina Otiende Amollo na watu wengine wakina Eugene Wamalwa. Wale walikaa chini wakaandika katiba ya Kenya wakapelekea Raila. Raila akaweka saini kama kinara na kampeni ikaanza. Hao ndio watu inafaa wapewe heshima. Mtu kama Mbadi ako useless. Ni mtu hata haistahili kwa jamii. Hata akisimama kiti ya mguru kule kwake hawezi pata, kwa sababu watu wanamjua tabia zake. Saa hii ameona baba ameenda huko. Sasa saa hii ndiye anaanza kuelect akina Babu Owino, anaelect Orengo. Mtu kama Babu Owino, ground imekubali ya kwamba yeye ni kiongozi kulingana na vitendo zake. Hapa Embakasi, Babu Owino alipeana basari mpaka watu wa Mejja Donk kutoka huko, na Mejja Donk hapo kwa serikali. Babu Owino hana ukabila. Na kiongozi, tunataka kiongozi ambaye anaangalia maslahi ya watu, ambaye ana
Otiko, wacha niseme hii mara ya mwisho. Na tunasema hii ni bunge. Nataka uelewe. You've been in this house, that pesa tumepotea kidogo na kidogo kwako imepungua. Hii bunge kama unaelewa sheria. Kama uko na issue, speaker ndio mtu wa kwanza kukutoa ama mtu wa kwanza kukufanyia nafasi. So the moment you take this direction, you won't recognize as a person in this. Heshimu Okanga atoe point zake zingine. Kama uko na issue, beba swali ulize, speaker kupatia nafasi ulize. But kelele yako itakusaidia.
Mr. Speaker, kuna watu wengine hawajaonekana kwa TV, wanataka waonekane. Usimlaumu Obiero. Anataka nyanya yake ushagaa muone. Imekuwa kwa TV. So, Mr. Speaker, tunaongea kwa vitu zile ziko serious. Mimi nilisema hapa, ile kitu inasumbua Ruto saa hii ni moja, na hajapata kuelewa yeye ni nani na alichaguliwa kama nani. Mr. Ruto, ukiangalia wale watu wameweka pale kwa vitu kubwa kubwa, na zile vitu zinasanya pesa mingi, na ameweka marafiki wake. Umeona amebadilisha Aden Duale akaweka huyu mama anaitwa Soipan Tuya. Na mimi nilikuwa siku ingine kwa TikTok napitia pitia kama wameenda kupanda miti sijui wapi. Ruto akaita Soipan, akauliza wananchi, mnafikiria huyu mama, mnafikiria huyu ni mama sana? Huyu alikuwa girlfriend wangu. Soipan kumaanisha Soipan, unajua ile kitu ulikula naletanga ndoto. Kumaanisha Soitan bado Ruto anakula yeye. Soipan. Na mwenyewe alisema, mimi sikusema, Ruto mwenyewe alisema huyu Soipan alikuwa girlfriend wangu. Kumaanisha amemweka pale, bado girlfriend inaendelea. Bado anaendelea kuvuna matunda. Bado anaendelea kuchokora saba. Ndio amemtoa kwa hii kiti akampeleka pale. Mtu kama Aden Duale. Aden Duale ni wale watu waliwekea Ruto pesa kwa account. So amemwambia ukinifuta kazi nipatie pesa yangu ama nianike.
Mtu kama Kindiki, kuna maagano aliweka na Ruto, na Kindiki akamwambia mambo ni mawili, nimekuwa huko ndani najua siri zote, ukinifuta mimi nitakuchafulia na nitakutoa kwa kiti. Sasa Ruto ameshikwa koo, hawezi pumua, na mtu mwenye anafanya Ruto anaongea saa hii ni Raila Odinga. Raila Odinga ndiye anafanya Ruto anakohoa. Kama sio baba, Ruto angekuwa ameresign. Hata kusema ukweli. Na hawa Gen Z, Gen Z nyinyi endeleeni na kazi yenu, nawapigia makofi. Gen Z wako sawa. Mr. Speaker, tunapoongea saa hii, serikali ya Kenya leo imelose karibu 90 million hapa Jomo Kenyatta, kwa sababu kuna watu walikuwa watoka South Africa walandi hapa, kuna watu walikuwa watoka Dubai walandi hapa, kuna watu walikuwa watoka Saudi Arabia walandi hapa. Wewe unajua ndege ni pesa ngapi? Mtu asikie Gen Z wametangaza wanaenda airport, alafu atoke South Africa akuja hapa, na anajua Gen Z ni kusema nini wale watu. Na Mr. Speaker, mimi nashindwa kwa nini watu wa pesa ni wagonjwa wote. Ukiangalia parliament, mchele haina chumvi, kuku haina chumvi, nyama haina chumvi, chai haina sukari, ni wagonjwa wote. Pesa yao inawasaidia nini? Wanakula chakula gani tamu ili mwili yako ifurahie? So Mr. Speaker, mahali tumefika Kenya, Ruto alisimama akasema ati enough is enough, na nimeshangaa Mr. Speaker, Masubaru imefunikwa number plate, unashikwa unawekwa kwa Subaru. Vijana wengi leo wameshikwa, hatujui wamepelekwa wapi. Huwezi jua juu Subaru hauoni number plate. So Mr. Speaker, tuna address issues very important katika nchi yetu ya Kenya. Lazima Raila Odinga atoke aseme kinagaubaga ako wapi. Hiyo ndio tunataka stand ya Raila Odinga, ako wapi? Ako kwa serikali ama ako upinzani? Juzi alitoa masharti akasema sijui kitu fulani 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 ifanyike ndio sijui afanye nini. Sisi hatutaki hizo vitu zifanyike, tunataka zikae hivyo. Kwa sababu gani, Spika? Mimi niko na reason zangu, na kama wewe pia uko na reason utakuja uongee. Mimi naongea kama Mkenya mzalendo, Mkenya ambaye nimefuatilia historia ya Raila Odinga na Mkenya ambaye nimeumia wakati wa Moi dialogue mkoni kaenda, serikali ikaendwa mzuri, tukafanya kazi. Kibaki akakuja Kiwete akaibia Raila handshake, Uhuru handshake, Ruto mtoto mdogo, mtoto mjukuu wa Raila, mjukuu wa Raila Odinga, ati anataka asalimie babu yake mjukuu. Sisi hatuwezi kubali mambo ya dialogue every year, every election. IEBC naiba wanaleta dialogue tena. Hii baba akienda, mimi nataka niambie baba for free, kama ataenda ungane na Ruto, hiyo ni pass direct kwa 2027 Ruto kuingia Ikulu. Hiyo ni pass direct, hiyo ni pass direct. Baba anataka apee Ruto. Baba angekaa kando ajionee, alafu aseme AU. Sasa sisi vijana tuanze kujipanga, tushike kura na wengi tuende tutrain karate, eh? Tuende tutrain mkono. Tukimaliza kupiga kura, sisi wote tunamwagika Bomas, kwa sababu hapo ndio wizi inatokea, wanaiba kura yetu hapo. Tukishamwagika Bomas, hata wamwage maaskari 20,000, sisi tunawapiga, tunachukua hizo bunduki tunatumia baada ya Raila Odinga kuapishwa. Lakini kama baba ataenda kwa government aungane na Ruto, Mr. Speaker, mimi naongea nikijua tulikuwa tunafanya rally na Raila Odinga. Baba anasimama anasema yule mtu aliniibia ng'ombe, siwezi salimiana na mikono chafu. Mimi nashindwa, nauliza swali, Raila Odinga huna nini kwa nyumba yako? Kama ni pesa uko nayo, magari uko nayo, kila kitu uko. Hata Ruto akikunyang'anya security hapa Jacaranda tuko na masoja watakulinda. Wachana na Ruto, wacha Ruto abebe msalaba yake peke yake. Wakati alikuwa anaua Wakati wa maandamano, Mr. Speaker, maandamano ya Raila nikimalizia, Ruto aliua watu wengi, hii serikali, watu vijana walikufa.
Ukimalizia.
Mr. Speaker, it is so sad. It is so sad. It is so painful, Mr. Speaker. Tunapoona vijana wanauliwa, alafu kuna baadhi ya viongozi wanapeleka ati mkono amani ipatikani. Hii Kenya tutapata demokrasi ama tutapata uhuru siku gani? Nikimalizia Speaker, mimi nataka niambie viongozi wa Azimio, na mimi Mr. Speaker, I'm very wise. I'm very wise. Network yangu iko very juu. I'm very sharp. Mr. Speaker, nikiwa Kamukunji nilisema ile siku nilipea kipaza sauti kuongelesha Wakenya. Niliongea mambo mawili, Mr. Speaker. Jambo la kwanza nilisema ya kwamba hii government kila wakati inanitishia, wanataka kuniua, hamtaniua rais. Jambo la pili nikasema Kalonzo Musyoka na Raila Odinga mshikane, mkiwachana hii serikali itatumeza. Sasa naona mara baba ako Azimio, mara baba ako UDA. Sasa baba, umenishinda kuelewa, mimi nitakaa wapi? Mimi sasa mwenye mlalahoi, mlalahoi kama mimi, mwenye sina kitu, mwenye nalala njaa, napigania wananchi, nitakaa namna gani? Lazima viongozi wakuwe na stand, lazima wasimame na wananchi. Na Spika, niko na uchungu zile vitu zinafanyika nchi yetu ya Kenya. Nikikumbuka leo vijana wengi wameshikwa, nani atawatetea? Mwisho
Malizia, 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 malizia.
niko na pointi mingi.
Malizia, malizia.
Baba alisema ya kwamba zile kesi zote serikali itoe kwa watu ambao walishikwa. Mimi niko na kesi mbili, sitaki kuona hizo kesi kotini, na nirudishiwe pesa yangu 100,000 nifanye project zangu nazo. Hizo pesa ni mingi, Mr. Speaker. Mia sahi mtu akikupea hiyo, umeenda Western na ndege mara tatu.
Hiyo ndio project tuko nayo.
Nimesema kwa mfano. So Mr. Speaker, mimi nataka niombe vijana wa Gen Z, nyinyi tu ndio mtaleta revolution katika hii nchi. Na Mr. Mbadi, nikikusikia umepanua mdomo, jana nilikuonya nikakupea indicator, wewe ni nominated mbunge, mimi si hata sio nominated MCA. Na ukinitaka kuja hapa Jacaranda ama ile siku tutakutana kwa platform ya Raila na Babu Owino kuwa hapo juu, mimi nitaanguka na wewe chini, taanguka na wewe. Thank you, Mr. Speaker. I love Kenya and I love all people.
So.